Kusonga umeshindwa kwa sababu kuna kitu umeshikilia kwa maisha yako. Release it and God will enable you. Bwana asifiwe. Release it na Mungu atakupeleka kwenye level anayokusudia mwenyewe. Maana Mungu akisema anataka kukupeleka kwenye level nyingine, si kwamba amedanganya. Bwana asifiwe. Si kwamba amedanganya. Maana kumbuka, tangu last year nimekuwa nikizungumzia sana kuhusu kumtegemea Mungu, na sikujua exactly what I meant by what pushed me katika kuongea kutegemea Mungu. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati Apostle alikuwa na release ujumbe wa mwaka huu, that was the very same message that he was speaking about. Bwana asifiwe. I remember wakati tulikuwa kwenye mkesha, tulisoma kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 18 na 19 ambaye inasema usiyakumbuke. Tulisoma kitabu cha Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi 8. Na hivyo ndivyo vitabu ambavyo Apostle alisoma kule. Bwana asifiwe. Wakati walikuwa crossover kesha. Ndugu Kibega alisema alisoma the same. Mara alikuwa anahubiri, alihubiri the same. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu maana Mungu amerelease ujumbe kwetu sisi mwaka huu kwamba tusiyakumbuke, tuyasahau yote, tuyasahau machungu ambayo tumepitishwa, tuyasahau machungu ambayo tumekumbana nayo, all the failures ambazo tumeshuhudia kwa maisha yetu, twashauriwa kusahau, maana Biblia inasema I'm doing a new thing, naenda kufanya kitu kipya.
Nitafanya
Bwana asifiwe. Kila mtu anatamani kuona kitu kipya kikichipuka kwa maisha yake. Haijalishi maisha yako imekuwa na ukavu wa kiwango gani, lakini nashukuru Mungu maana leo anatambia kwamba anaenda kuchipusa kitu kipya. Bwana asifiwe. Maana kule jangwani kwenye ukame, mzee Kunda anakuanga huko Lodwar. Lodwar naambiwa imekauka sana, mimi sijafika huko. Nilikuwa naambiwa ndugu Kibeta alikuwa anatuambia hata huko hata shamba ukipewa unakataa. Si Kibeta hivyo?
hapa Sigor kwa
Yes, Sigor hapa karibu. Ati huku unapewa shamba bure na mtu anatoroka. Kibeta ulipewa Kibeta ukatoroka. Shamba huko unapewa bure lakini mzee Kunda ushainunua shamba huko. Hataki, wanauza pesa ngapi? 10,000 eka moja. O plot. 10,000 plot. Ukienda huko utanunua plot ngapi? Lucy, hata wewe ukienda huko na wewe biashara yako unafanya, unaweza nunua eka moja. Lakini najua hutaki. Kwa sababu kule kuna ukavu. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba anaenda kufanya njia nyikani.
Wacha tuwasomee. Isaya 43:18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitaitenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen. Nitafanya njia jangwani na mito itateremka kule nyikani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kule ni sehemu ambako inajulikana hakuna kitu kizuri kinaweza tokea.
Amen.
Ukienda kule hakuna uwezi ona kitu green, pengine cactus peke yake. Lakini ile nyasi nyasi ile ng'ombe inapenda kula huwezi pata huko, kwa sababu it's very dry.
Aha.
Maana alikuwa anatuambia wakati alikuwa anaendesha pikipiki huko, huko unaenda mbio na hata nasikia ukianguka ni kawaida, kwa sababu mchanga ni kama mattress, huwezi umia. Lakini Mungu anasema atafanya njia. Bwana asifiwe. Mungu atafanya njia mahali pale, ataweka mto kuteremka mahali pale. Bwana asifiwe. So maisha yako si zaidi hapo. Bwana asifiwe. Kwani ni nini hiki kigumu ambacho Mungu hawezi fanya kwa maisha yako? Ni wewe tu umekataa Mungu.
Unapimia pimia. Leo uko kwa Mungu, kesho umetoka. Bwana asifiwe. Leo unajaribu, kesho umeruka. Mtafute Mungu kikamilifu. Maana Biblia inasema ya kwamba mwangaza wa Mungu umekuangazia na inaangaza siku zote. Si kwamba inaangaza ikizima hivi inaendanga, hapana. Full, more and more. Yaani inawaka tena, huo mwangaza unazidi, unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka. Unapozidi kwenda mbele, ndiposa mwangaza wa Mungu na unazidi kuangazia wewe njia yako. Bwana asifiwe. Inapokuelekeza kwenye kusudi la Mungu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema into a perfect day. Katika siku, katika mchana, mchana kuna mwangaza, katika mchana mkamilifu. Bwana asifiwe. Hawakusema katika usiku mkamilifu, mchana mkamilifu, yaani siku ambayo ina baraka za Mungu, siku ambayo Mungu ana mambo mazuri makubwa yanayong'aa kwa sababu yako wewe ambaye ni mwenye haki. The Bible talks about righteous people who are righteous. Si watu wakora, si watu ambao wanaenda njia kombo kombo. Biblia inasema righteous. Bwana asifiwe. So if you want to walk to move to the next level this year, choose to walk a righteous life. Maana mwangaza wa Mungu utakuangazia. Mwangaza wa Mungu utaangazia njia yako, itakuelekeza katika njia ya Mungu, katika kusudio na kiwango ambacho Mungu ametaka akufikishe wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina imani ya kwamba sote tunaelekea kule. Haleluya. Sote tunaelekea kule. So tuendelee kumtumainia Mungu na kumtafuta Mungu katika siku hii 30. We are left 26 days. Bwana asifiwe. Wangapi walianza? Wangapi walianza? Amen. Simpe Mungu makofi mazuri. Basi hata wewe ambaye hujaanza, si kwamba umechelewa. Bado tuna nafasi. In the remaining 26 days, let's be partakers. Bwana asifiwe. Na kuna yule mtu pengine atasema nataka niende mlimani one week up, it is still okay. Bwana asifiwe. Cha muhimu umtafute Mungu ili Mungu afunue uzuri huu ambaye anauzungumzia hapa, afunue kwa sababu ya maisha yako. Bwana asifiwe. This is not a personal declaration. This is not a personal prophecy. Si kwa sababu yangu, si kwa sababu yako tu, lakini kwa sababu yetu sisi sote. Kila mtu anapewa unabii wa maisha yake. Huu ni unabii wa kila mtu. Bwana asifiwe. Mungu amekufanyia unabii kwamba leo mwaka huu ukikubali kutembea katika njia yangu ambaye tayari nimekufungulia, yaani njia tayari imefunguliwa na mwangaza tayari inakuangazia. Na anasema ukikubali kutembea katika hii njia, kule mbele kuna mazuri. Bwana asifiwe. Kule mbele kuna makubwa ambaye nimekuandalia. So tuchague kutembea kwa njia ya Mungu mwaka huu na tushuhudie wema wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Praise and worship, naomba tukaribie mbele tuabudu Mungu. Unapomwabudu Mungu, I want you to surrender your life. Namwambie Mungu, nimechoka kukaa kiwango hiki. Nimechoka kukaa mahali niliko. Mahali hapa nimekaa sana. Hapa nimekaa sana. Mungu, nataka unipeleke mahali ambapo unakusudia. Bwana asifiwe. Maana it's a prophecy that God himself has made for you and me, that we must move to the next level. So tell God that I'm tired of being in this place. I'm tired of living here. I want you, God, to take me to the level you intend. In Jesus' mighty name.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu.
La Yesu.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu.
Oh, jina yangu Bwana Baba,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina lenye uwezo,
Ni jina la Yesu.
jina lenye nguvu, ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu.
Jina la Yesu,
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina la Yesu,
Ambia Mungu, nimechoka, nimechoka na hiki kiwango ambacho nimekuwa hapo.
ngome yangu,
Nataka Mungu nipeleke kwenye kiwango kingine, kiwango cha kuabudu wewe, nipeleke kiwango kingine.
nitamkapo jina hilo,
Naomba nipeleke kiwango kingine cha kifedha.
nyingine sina.
Naomba nipeleke kiwango kingine kwa huduma yangu.
Nitamkapo jina hilo,
Naomba nipeleke kiwango kingine kwa uimbaji wangu. Naomba nipeleke kiwango kingine katika kufundisha kwangu. Ambia Mungu akupeleke kiwango kingine, akuondoe kwenye kiwango cha manung'uniko, akuondoe kwenye kiwango cha kulalamika, akuondoe kwenye kiwango cha kutegemea vijana, akuondoe kwenye kiwango hicho ambacho umekaa kwa muda mrefu, kiwango cha kutosamehe, akuondoe hapo, kiwango cha kutozuia vitu vyako vya maisha yako. Ambia Mungu akupeleke kwa kiwango kingine. Tell God you are tired of that level. You are tired to stay in that level. You desire to be taken to another level. You desire to move to another level. Tell God Mungu nataka. Leo ninataka nipelekwe. Nataka nipelekwe. Nataka nipelekwe kiwango changu. Kiwango ambacho nastahili mimi. Hiki si kiwango changu. Hiki si kiwango changu. Kiwango changu cha kukutafuta wewe. Kiwango changu cha huduma nipelekwe katika jina la Yesu. Ambia Mungu akupeleke kiwango ambacho unafaa wewe. Uende mbele za Mungu. Ambia Mungu akupeleke kiwango chako, maana umekaa hapo sana, umekaa kiwango hicho sana. Naomba akusaidie ukaende kiwango chake, kiwango vya Mungu, viwango vya Mungu ni vya furaha, viwango vya Mungu vimejaa baraka, viwango vya Mungu vimebarikiwa tabasamu. Oh, kuteseka kwa sababu kiwango hiyo si yako. Ambia Mungu akuvushe.
Peleka